Unavunjika moyo. Biblia inaandika kitabu cha Methali 4:23 pale, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko zitokako chemichemi ya maji ya uzima. Maji ya uzima yako katika moyo. Moyo wa mtu ukiharibika, maisha ya mtu yameharibika, uchumi wa mtu umeharibika, afya ya mtu imeharibika, destiny yake imeharibika, elimu imeharibika. Moyo wa mtu umebeba uhai. Manake uhai ukiondoka ndani ya moyo, manake hapo kuna maiti, kuna kifo hapo. Nataka siku ya leo Mungu akaondoe mauti, Mungu akaondoe mapooza, Mungu akaondoe magonjwa, Mungu akaondoe laana, Mungu akaondoe kukataliwa, akalete kibali, akalete uhai, akalete afya njema, akalete mpenyo, akalete kibali kwenye maisha yako.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Haleluya.
Jesus.
Linda moyo kuliko vyote ulindavyo. Moyo ni nini? Moyo ni chumba cha siri kinachohifadhi vitu binafsi ambavyo sio kila mtu anapaswa kuwa navyo. My friend, linda moyo wako. Kuna watu ambao wao ni spesheli wa kununua moyo wa mtu ili wapate data za mtu. Usikubali moyo wako, usikubali moyo wako, usikubali moyo wako.
Yes.
Ngoja nikwambie, kama una uwezo wa kuweka password simu yako, weka na moyo wako password.
Yes.
Sema weka moyo wako password.
Yes.
Sio kila mtu anaingia huko.
Point.
Haleluya.
Amen.
Usiweke moyo wako mezani. Usiweke moyo wako mezani. Kuna wale utawawekea moyo wako mezani, alafu wasome mambo yaliyoko ndani yako, alafu siku ya siku watumie udhaifu wako.